Napenda kumshukuru Mungu kwa yote aliyonitendea. Leo nimekuwa kiumbe kipya
Baada ya kufanya nini?
baada ya kubatizwa. Wakati nilipokuwa pale kwenye maji, wakati maombi yanaendelea, nilikuwa nasikia nguvu ya ajabu ya kutetemeka. Lakini baadaye nilipokuwa naendelea maombi, watumishi walipokuwa wanaendelea kuniombea, nikajiona kwamba ninanyanyuliwa kwenye maji, kama nainuliwa hivi napaishwa. Nimshukuru Bwana.
Mama anataka kuongea.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi namshukuru Mungu sana tu kwa sababu sikutegemea siku ya leo kupata ubatizo. Kwanza nilikuwa naogopa. Kuamka asubuhi kwanza nikasema Mungu leo naenda kubatizwa, lakini namshukuru Mungu atanipa nguvu. Kweli nilipokuja hapa nikajisikia mwepesi kabisa. Kwanza Maka alipoenda kumpokea mtumishi.
Naomi.
Naomi alipoenda kumpokea mtumishi, akamwambia kwamba tukabadilishe nguo tuwe tayari. Nikamwambia sasa hivi? Akasema eh. Nikafurahi, nikasema afadhali tu ni mapema. Kweli kufika kule nikabadilisha nguo zangu, nikafika kule nikaa, yaani nikawa mwepesi. Kafika pale kwenye maji, roho nimekuwa nyepesi kabisa, nikajisikia amani. Nikaingia kwenye maji. Kufika kwenye maji, nikaona kama nanyanyuliwa juu hivi. Nikasema sasa naenda wapi? Maana kwa kushika miguu hivi nikajisikia yaani ndio nikajisikia kushika.
Unaelea?
Lakini nilikuwa na kama naelea juu hivi.
Unaelea hivi?
Nikasema asante Yesu. Ndio nikakaa vizuri pale, nikapiga magoti pale uliponiombea, nikasikia amani, nikaona kama sijui niko sehemu gani, sijaelewa. Sasa pale wakati unaniombea, sijui nisamehe mume wangu nini, kidogo nikajisikia vibaya, nikajisikia maumivu makali. Nikasema asante Yesu, umenisamehe. Namshukuru Mungu sana kupata jina lile. Namshukuru sana Elizabeth.
Elizabeth.
Asante Yesu.
Karibu sana katika ufalme wa Bwana Yesu Kristo aliye hai. Tunakaribisha katika ufalme wa Bwana Yesu Kristo aliye hai.
Bwana Yesu asifiwe.
Naomba jina lako tu.
Mimi nilikuwa nataka kushuhudia kitu. Nilipokuwa nyumbani, nilikuwa leo siji kanisani. Yule mama ananiambia, "Mama unaenda kanisani?" Nikamwambia, "Ah, siendi. Nimechoka." Kageuka upande wa pili. Ananiambia amka, nikamwambia mimi siendi, nimechoka. Lakini baadaye hata sikukumbuka habari ya ubatizo. Nikajikuta tu nimeamka, naambia mama haya, mimi twende. Mama anaanza kujiandaa, na mimi naanza kujiandaa, ndio tena nimekuja kanisani. Lakini ilikuwa ni vigumu sana kuja leo kanisani. Kwa hiyo nilikuwa nishasahau habari ya ubatizo. Ila ile Ijumaa ndo nilikuwa kwenye maombi, nilikuwa naomba, nilikuwa nasoma neno la Mungu, naomba ile misali nikawa naipitia. Nataka niwe na hekima, maarifa, nikawa naipitia ile misali Mtumishi Yesu anasema tupitie, nikawa naipitia. Baada ya hapo ndio nikaachana nayo. Ndio leo tena asubuhi nikasahau kuna ubatizo, nikasahau kila kitu. Mama ananiambia amka, mimi nikamwambia siendi, nimechoka na nilikuwa upande wa pili. Namshukuru Mungu nimefika hapa. Mimi ni kiumbe kipya. Asante Bwana Yesu. Naitwa Naomi.
Haleluya, asante sana. Timu ya maombi, kuna kitu ambacho wameona wengine wakati tunawabatiza akina Hope na Mama Deborah, na kitu ambacho Bwana alionyesha? Hakuna.
Kashushe nyavu zenu.
Karibu.
Yesu alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati mama yake anabatizwa
Mwanao.
kaa naonyeshwa alikuwa kwenye giza nyingi. Baadaye ya ubatizo lile giza likawa limetoweka. Na Naomi kawa naonyeshwa huko kwenye ulikuwa sio sasa tena, huko ulikuwa taa inawaka inazimika, huduma yako ilikuwa imekufa, lakini kupitia ubatizo wa leo huduma yako imefufuliwa. Mtie moyo, Bwana
Haleluya. Utukufu kwa Bwana Yesu Kristo aliye hai. Nataka niwaambie kitu kimoja. Tumeshahudhuria na kuona watu wakibatizwa kwenye huduma mbalimbali, na nampa Mungu utukufu wake. Lakini watu wamekuwa wakihoji sana ubatizo unaofanyika kwenye huduma hii.
Huwa kunakuwa na nguvu ya tofauti. Nimesikia binti anasema kwamba alikuwa anaelea. Mama naye alikuwa anaona alikuwa anajikuta anaelea. Kwa maana kuna nguvu ilikuwa inamtoa kuzimu inampeleka kwenye ufalme wa Mungu Baba mbinguni. Hawa ni watakwenda paradiso na Bwana Yesu Kristo aliye hai. Tulipoenda Geita na mtumishi Mikael, tulipokuwa tunafanya ubatizo, tulitokea vitu vya namna hiyo hiyo. Tunaenda kubatiza watu, unamuingiza mtu kwenye maji, na kule kuna mtu kabisa ziwa Victoria, tunapeleka mtu kumbatiza hivi, mtu anaingizwa kwenye maji anatoka mbio relay. Dada yake na nani alikuwa dada yake na gari sio? Toka kwa tunasema hii kitu mbona tuje kuona kwenye makanisa mengine, mna kitu gani nyie? Nguvu ya Mungu. Na hapa tumeshaona vitu vya kipekee. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu ambacho kinafanywa kwa uongozi wa Roho Mtakatifu kina usahihi wake. Kina mambo makubwa sana ya pekee. Amen. Kama una sadaka yako shika tuombe. Mtakatifu, Mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, tunakushukuru kwa ajili ya ibada hii njema. Tunaamini kabisa kwamba leo kupitia sadaka na ibada hii tuliyohudhuria tumechukua chapa mpya ya jina lako Yesu Kristo. Kwa hiyo hakuna alama zozote za ulimwengu huu zilizosalia katika miili yetu, katika eneo lote, katika shughuli zetu, katika kazi zetu, kwenye biashara zetu, kwenye masomo ya watoto wetu, kwenye kila ambacho tunajifunza katika maisha hii yetu, Bwana Yesu Kristo, katika huduma hii, chapa moja tu itakayobaki ni ya Bwana Yesu Kristo, na hakutakuwa na chapa yote ya mpinga Kristo, haijalishi kwenye vidole vyetu, kwenye viganja vyetu, kwenye vitu kama hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hapa ambao wameshaenda kuweka alama za vidole alafu zikagoma. Una bahati sana. Maana yake wewe imeshindikana kuchukuliwa kule kuzimu. Sababu weka na wazazi kukubalika pale, ina maana kwamba tayari ule na hizi zinachukulika. Mke wangu zimegoma karibu zote. Zilikuwa za kwenda kuchukua alama, zilikuwa zinagoma. Alama ile fingerprint zinagoma kuchukulika. Mwisho akaambia bwana nenda na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu ni mwema, anatupenda Gombo Gambus. Haleluya. Haleluya. Mwambie mwenzako weka chapa ya Yesu Kristo katika maisha yako. Chochote ambacho tunakwambia hichi kiteketeze, jeshi cha thamani, kiteketeze. Kama alivyozungumza mtumishi hapa kwamba sijui ni albamu, sijui ni nini. Sisi kwa mfano video ya harusi yetu hatujawahi kuiona. Ya harusi. Video ya harusi yetu hatujawahi kuiona. Kwa hiyo hatujui ilikuwa na makando kando sijui, lakini ndio hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Nina ushuhuda wangu. Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya wokovu alioachilia ndani mwangu na kwenye familia yangu. Nilipoolewa nilimkuta mume wangu anapenda sana kutumia madawa. Ndani kulikuwa kuna dawa, yaani akijisikia tu kidogo ameenda hospitalini, amenunua dawa. Nikakaa hapo nikaa namshuhudia kwa habari ya na hapo nilikuwa sijajua kwa habari ya madawa, kwa nini yanafanya nini kwenye miili yetu. Siku moja nikaanza kumwambia, akawa amebadilika kidogo, ikabaki kwa watoto. Ilivyokuwa ikipita miezi mitatu, maana nawachukulia dawa za minyoo. Nikawa nasemezana naye, sitaki mimi kuona hizi dawa, sitaki kuona vidonge, najua Yesu anaweza. Hataki kusikia. Akanigeukia mimi akaniambia, na wewe lazima unywe dawa za minyoo. Ulishawahi wewe kunywa dawa za minyoo? Nikamwambia mimi sijawahi na sinywi. Bwana Yesu asifiwe. Tukabishana tukabishana mpaka nikajikuta siku na kunywa hizo dawa. Kaleta dawa za familia nzima tukanywa. Lakini nikaa ninaingia kwenye maombi na muombea. Akafika mahali akawa ameacha kabisa, na hata akiumwa anasema niombee, anunui dawa. Bwana Yesu asifiwe. Juzi akawa amesafiri ametoka. Alivyoondoka siku hiyo anaondoka, mwanangu akawa anaumwa. Esther anaumwa sana. Anachemka. Mpaka pale nyumbani wakaanza kuniambia kampe panado, nikamwambia. Wakaniambia mpeleke hospitalini. Watu wakaja wazazi shuleni wakamkuta amelala. Wakasema ukitoka hapo mpeleke hospitalini, huyu atakuwa na UTI. Nikamwambia mimi mambo ya hospitalini nilishaacha na sitaki kusikia. Ndani mwangu nikaa nasema, Bwana Yesu, wewe ambaye nilisoma kwenye Biblia sijaona mtu yeyote aliyeenda hospitalini, uliweka mikono kwa wagonjwa wakapata afya, Na mimi sitatoa mguu wangu hapa kwenda hospitalini kuchukua eti dawa nampa mtoto anaumwa, siwezi. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa nimekaa ndani, nikampeleka mtoto wangu, nikamuombea, nikamaliza, nikamlaza kitandani, sina hofu. Na ukimgusa, yani ukilala pembeni yake, huo moto unaotoka kwenye mwili wake, ungekuwa na roho, yani roho nyepesi, haraka haraka ungeenda hospitalini. Lakini nikasema siendi. Nikakaa Ijumaa hiyo usiku, nakuja kumgusa mwanangu, ni anaumwa, hawezi hata kula, hawezi kunywa maji, yani hawezi chochote, ni wa kulala tu. Nikampigia Madebora. Madebora ndo alinipigia, nikamwambia Madebora, mwanangu anaumwa, naomba maombi, mwanangu anaumwa sana. Hapo hapo babaka akapiga akaniambia, Mayona, naomba uzidishe maombi huko. Nikamwombea mwanangu, nikalala. Baba akawa amenipigia, nikamwambia saweza kuja kwenye mkesha kwa sababu na watoto wawili baba yao hayupo, sikuja kwenye mkesha. Jana akawa amenipigia akaniuliza, Esther anaendeleaje? Baba akanipigia nikamwambia anaendelea vizuri. Alivyouma ulifanyaje? Sasa nataka asikie kwamba umeenda hospitalini. Nikamwambia nilimuombea. Akasema amina, Bwana Yesu amponye. Bwana Yesu asifiwe. Mume wangu akawa amerudi usiku, akakuta watoto wameshalala. Asubuhi anakuja kumwangalia, anamwangalia mtu aliyemwacha anauma, akakuta ameshapona. Akafurahi sana. Hapo hapo akatoa na sadaka ya shukrani, akasema ni sadaka ya shukrani, wanangu waende ukawatolee sadaka ya shukrani. Napenda kumshukuru Mungu, hata wanafunzi na darasani, yaani wanangu waona ni watofauti sana. Yaani hata vile vitu ambavyo nakuwa sijawafundisha, unakuta Yohana ananiuliza, hiki kitu mama kikoje? Mama nataka mimi niongee Kiingereza. Mpaka naanza kuongea vitu, yani lugha ambazo mimi sizielewi, eti ni Kiingereza. Haleluya. Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Naomba Mungu azidi kuwa na mimi. Amina.
Hicho Kiingereza unakiongelea ambacho kielewe tuambie.
Yaani siwezi kuviongea vitu ambavyo anaviongea kwa kweli.
Bwana Yesu asifiwe. Piga makofi kwa ajili ya Kristo aliye hai. Haleluya. Unajua hii itakuwa ni 21 Ufunuo 8. Waoga na wasioamini na wachawi si kwenye ziwa la moto na makaa kibiriti. Kwa hiyo kumbe tulikuwa na mtu hapa alikuwa anaenda huko bila kujua. Na ni muoga kweli yule baba. Ndani ya wokovu bado kuna uoga. Haitakiwi. Ufunuo wa Yohana sura ya 21 nadhani mstari wa 8. Waoga na wasioamini. Mimi tumefika mahali. Yaani tumeshafika mahali. Hiyo hali alikuwa anapitia Esther ndio alikuwa anapitia pia Aleta kwa muda. Kwa hiyo sisi tulisema hatujampeleka. Hivi tulikupeleka hospitali? Sijaenda. Mama ndo akampeleka huyu mwingine hapo, kaenda kumnunulia dawa. Hiyo hela ya dawa ungetoa kwa sadaka. Au siruhusu anunue, unaanza kumjengea imani kwenye madawa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alimuumba vizuri. Yeye anaweza kutibu kila kitu. Na hii nitasema mpaka mwisho. Iko nimezidiwa hapo ndani na wazazi, usinipeleke hospitali. Ite watu waniombee. Safi kabisa, unanipigia makofi eh? Safi kabisa. Ai, Isaac anashangilia, iko point. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 8:17, ili litimie neno nabii Isaya, mwenyewe alichukua udhaifu wetu na magonjwa yetu. 8:17. Isaya 53:5, alichubuliwa kwa makosa yetu, si yake huzuni yake, kwa kupigwa kwake sisi sote tumepona. Wako watumishi wanaofundisha kwamba unajua kwenda kucheki afya yako hospitali kupima, kumbe unapoenda tu kucheki kama ulikuwa hujui. Ukienda tu kucheki, kwa mfano unataka malaria, hujui una malaria, si lazima utoboe. Huyu hapa alilia anakimbia, hajatobolewa tangu azaliwe. Aita. Wakitoboa ile damu, wakaita ile pamba, wakafanya ile chui, wakikimbia kioo chao tu, wanapeleka kwenye maabara, inakuwa imeshuka moja kwa moja kuzimu. Inatufaa kwa kazi zetu ama haitufai? Na inayotafutwa zaidi ni watakatifu. Unajua watu hawajui yani. Chanjo na chale ni kitu kimoja tu.
Chale kienyeji. Chanjo kizungu. Ni shetani tu. Tena wanasema mtumishi hapa ni wa zaidi. Ifike mahali tumfuate Yesu mazima. Tumwamini Yesu lote. Anafurahishaga nani hapa pia naye yuko hivyo mgumu mbishi. Celestina. Mimi sitaki. Yaani siendi. Akatwa na kibaki pale, sasa mimi hapa sitaki dawa. Sitaki hospitali. Tuweke na mimi nikamwambia tuondoe tu wale nani wadudu na sitaki. Mimi nikamlazimisha unisamehe kule. Na mimi nimekujenga kwenye imani tofauti ulionayo. Lakini imani yako ni nzuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ng'ang'ana na kile ulicho, tunatofautiana viwango vya imani. Ila kwa sasa tunakoelekea Gombo ni kwamba tutatembea kwenye misingi ya imani. Ongera huyu kafunguka kwa mwenzake wa ndani. Sasa sijui leo akirudi nyumbani ambia wewe umeenda kunishuhudia mazima. Iwe. Unamjenga taratibu imani na ataona vizuri. Yesu Kristo anajitosheleza. Hahitaji msaada wote. Hahitaji chochote hahitaji.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi pia napenda kumshuhudia Mungu na kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyotenda juu yetu, juu ya mume wangu. Maana tulikuja hapa siku ya Jumapili, huyu mtu alikuwa na hali mbaya sana, lakini tulipotoka hapa akawa anaendelea vizuri, tukafika pale nyumbani, lakini ulikuwa ni usiku. Huyu baba alikuwa na vita vikali sana. Usiku ule mimi wa saa 7 kasoro nikawa nimeshtuka nikimwona huyu akihangaika, lakini muda ule ule Roho Mtakatifu akaniambia amka uombe. Nikaamka nikaomba. Nilivyoomba nilipambana, naambiwa habari kuna jeshi kubwa limekuja liko hapo mlangoni linataka liingie ndani. Nilipambana. Yaani ukaona, yaani utasema huyu mtu anapambana na nani? Kama kuna mtu anaweza akacheka, huyu anapambana na nani? Nilipambana nao. Nilipambana mpaka wakawa wameshindwa, wakawa wanaondoka. Sasa mmoja wao naye akawa mbishi, akarudi akasema hapana, sitaondoka, huyu hawezi akatushinda. Na wale nilipambana nao, nilipambana naye yule mtu, nilipambana naye. Mara Roho Mtakatifu akasema kwamba ninatuma malaika Mikaeli wa vita, piga utandika huyo. Alitandikwa. Wakatoka pale hawajatosha, maana kesho yake tutakuwa twende hospitali. Wakaenda hospitali kule ambapo Jakaya Kikwete kule, naye kufika kule nao wakatandikwa.
Haleluya. Bwana wa vita.
Wa kushangaza, asubuhi tukatoka hapo tukaelekea kule hospitali, tukafika tukasubiri foleni kama kawaida, tukaingia sasa kwa daktari, tukawa ndio namba yetu imefika, imeitwa. Yule daktari ananiambia, wewe Gregory, mbona nilikuita muda, kwa nini hukuingia huko? Nilikuiteni muda sana. Akasema hapana, hujatuita kwa sababu ndio muda wetu, namba yetu imefikia, ndio tumeingia. Maana si daktari, nafika daktari anakuwa anakaa hapo chini anakusikiliza, lakini yule daktari alisimama akaniambia, kwani unaumwa nini? Si una pressure wewe? Mimi siwezi nikakupima vipimo kwa sababu hamna kitu nachoumwa hapa. Kwa hiyo mimi ninachokwambia wewe rudi nyumbani. Maana naweza nikakuandikia, wewe ni mwananchi mwenzangu, naweza nikakuandikia hapa vipimo ni bei. Vipimo 300,000, 500,000. Sitaki kukuumiza kiasi hicho. Mimi ni daktari bingwa naongea, nikwambia nenda katumie hizo dawa. Kila tukiongea naye hataki, mwenzetu ndio kwanza anaangalia kuna sehemu ya dirisha, ndio kwanza anaangalia kwa dirisha, hata kuongea na sisi hataki. Anasema nimemwambia nini? Nendeni. Sasa akamwambia mimi na nani na dawa kule Moi nafanya mazoezi. Akaniambia hapana, kule mazoezi sitisha, usiendelee. Nimekwambia endelea na hizo dawa. Muda wa mwezi mmoja urudi Hapa hata kujisikia nafuu urudi, afu tutajua tutafanya nini, lakini siwezi kukwambia ukapime. Maana sasa nikakwambia ukapime afu hamna kitu, afu hela zako zimeenda. Rudini nyumbani. Basi tukarudi tena nyumbani. Tulipofika nyumbani tunaendelea na hizi dawa, ila hizi dawa tukarudi tena hospitali kule nani, maana tukarudi tena huko kwenye figo, wakatuambia kwamba, tukaingia kwa daktari tukamwelezea, daktari akatuandikia dawa, akatuandikia na kipimo kimoja, hebu pimeni kwanza tuangalie kwanza ni kweli ama vipi. Kwa hiyo tukapima, akatuandikia na dawa, tukarudi nazo. Kwa hiyo zile dawa za nani za mgongo kule Moi walituambia kwamba hizi dawa akimeza anakuwa kama cheja, unajua wale macheja wanakula unga analala, ndio unavyomuona kwa hizo dawa, yaani muda wote ni kulala. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kweli anaendelea vizuri, Mungu anazidi kumpigania. Amen. Nawashukuru sana hata hapa kwa ukarimu wenu, tunawashukuru sana kwa kweli kwa kuwa pamoja na sisi.
Shika kwenye shingo yako.
Wewe.
Naomba maiki inayofika huko. Mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, hakika mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. Hatutagusa utukufu wako. Ninafuta kwa mamlaka ya jina lako Yesu Kristo kila aina ya maradhi, ugonjwa, udhaifu wote uliobaki kwenye umwili, katika nafasi ya kikuhani ya kifalme ya damu ya Yesu Kristo, tukiwa tumeungana watumishi wote waaminifu katika jina lako Yesu Kristo, tunafuta hayo magonjwa yaliyobakia, na ninatangaza kuanzia leo hatatumia kidonge chochote wala dawa yote zaidi ya maji na chakula na neno lako Yesu Kristo. Amen. Situmie tena hizo dawa. Hata kama utasikia kuna hali mbaya, muite Yesu. Biashara imeisha. Maona yule daktari alikuwa anaogopa na kutetemeka, ni kwa sababu ameona kweli kwamba hakumuona Praygod tena, aliona mtu mwingine. Hakukuona wewe pia, ameona mtu mwingine. Walimuona Masihi, walimuona Kristo ndani yenu. Hiyo biashara ime. This is not a joke, sio mzaha, ni halisi. Sahau hiyo hela ikafanya kazi nyingine. Hiyo hela ya kwenda kununua madawa ikafanya kazi nyingine. Roho wa Mungu atasema na wewe. Roho wa Mungu atasema nini cha kufanya. Ndio nayo. Kila udhaifu ambao ulikuwa kwa Edson, aina yote ya ugonjwa kwa jina lolote, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo ninafuta. Hatakufa kwa huo ugonjwa, bali ataishi na kushuhudia matendo makuu ya Mungu aliye hai. Nami nasema katika nafasi ya kikuhani ya kifalme ya Yesu Kristo alinipa. Nikitembea katika Yohana 14:12, Yohana 14:21, nasema Edson, haijalishi madaktari bingwa waliobobea kiasi gani walisema kwamba ugonjwa huu hautaishi. Haijalishi ulikuwa mwingine karibu yako, kaka yako, ndugu yako, rafiki yako, jamaa yako, kizazi chenu, bali wewe utaishi. Na ile tarehe uliozaliwa na nyunyizia damu ya mwana kondoo, na kuambia katika hiyo miaka watahesabu hizo miaka, lakini wewe utaendelea kuvuka na kuvuka na kustawi. Na ninakutabiria kwamba utaenda kuona wana wanao ukiwa mzima wala sio dhaifu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Piga vigelegele kwa Yesu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. This is not a joke. Sio kwamba nafanya mzaha. Nasikia sauti ndani ikiniambia kutamka hizo mamlaka, na sijaanza kujifunzia kwenu. Wengi tu Bwana ameweza kuhudumia na kuwaponya, na Mungu wetu ni wale isiyowezekana.
Yale yasiyowezekana. Luka katika neno lake Yohana 14:12 anasema, amin amin nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya, naam na kubwa kuliko hizo, kwa kwenda kwa Baba. Luka 1:37 akasema ni Mungu, kwani hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Luka 14:27, yale yote yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu Baba yanawezekana.